Habari kamili, tukianza na habari za kitaifa. Mabishano ya kanuni na utaratibu upi utumike kuwapata wawakilishi wa Tanzania kwenye Bunge la Afrika Mashariki vimetawala mwanzo wa zoezi la upigaji kura wa kuwapata wawakilishi 9 wa Tanzania kwenye chombo hicho. Wabunge kadhaa wamesimama kuomba mwongozo wa Spika Mheshimiwa Anne Makinda kutaka kujua uwiano wa kila chama ama upande wa nchi katika kuwapata washindi kwenye uchaguzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Baada ya kutangazwa kwa uchaguzi huo, wabunge wa chama tawala na wale wa upinzani ndani ya bunge walisimama kuomba mwongozo wa spika.
Mheshimiwa Spika, nawaomba waheshimiwa wabunge tuzingatie maelekezo ya Mheshimiwa Spika.
Baada ya mwongozo huo, spika wa bunge Mheshimiwa Anne Makinda akatoa ufafanuzi wa utaratibu utakaotumika katika uchaguzi huo.
Kwa hiyo uamuzi wa spika ni dakika 3, maswali matatu.
Wagombea walipata nafasi ya kujinadi mbele ya wabunge, huku wabunge wakipewa nafasi ya kumuuliza mgombea maswali matatu.
We have to make people aware about this community. Without that, without full participation of our people, then the East African integration will not be more useful, will not be meaningful, and it will not be effective.
Most of my biodata is in the, which is essential for this exercise, is in the brochure that has been put on the table. If you may not have had opportunity to go through them, and I believe because there were many brochures, then let me just briefly give my description.
Katika mchakato huu, mgombea kupitia chama cha CUF Mwarusamba Rose Daudi aliamua kujitoa bila kutoa sababu, jambo ambalo lilistaajabisha bunge.
I'm glad, I'm sorry to say that I'm withdrawing my name from contesting due to the
Matokeo ya uchaguzi huu yanaweza kupingwa mahakamani.